Mara nyingi wanaume ushauri wa kina mama huwa haupiti patupu, na anajua wakati gani wa kukupa ushauri wake, akurupuki tu. Wacha wale wakukurupuka, kuna wanawake wanajua wakati gani atakuzungumzia na huna la kufanya isipokuwa kusema saman wa taa. Wacha wale wengine wakukurupuka, wewe uko mlangoni, yashaanza oda zake, sijui kuna kadha, sijui nini na nini na nini. Kuna mwingine atakutuliza, alafu akisema maneno yake, wewe huna la mwingine la zaidi isipokuwa samaa wa taa, utasikiza na utafuata. Firauni kamsikiza na akafuata mambo yake. Musa alipokuwa mkubwa, Firauni, watu walikuwa wanajua kwamba Musa ni mtoto wa Firauni wa kupanga. Kwa hivyo alikuwa anapewa heshima kama babake anavyopewa heshima. Alikuwa anaweza kuchukua kipando chochote pale akapanda akazunguka nacho, mpaka kipando cha Firauni anaweza kuchukua akazunguka nacho, na watu wakijua huyu mtoto wa kupanga wa Firauni. Na watu walifaidika, Banu Israili wale wanyonge walifaidika kupitia Musa alayhi salam alipokuwa ndani ya nyumba ya Firauni, alikuwa akiwasaidia sana. Na hivi ndivyo inavyotakikana mtu anapokuwa na wadhifa fulani, anapokuwa na mamlaka mahali, awajali wale ambao kwamba hawajiwezi, wale ambao kwamba hawana nafasi, awasaidie kwa kadri anaweza. Musa, Qur'ani inatuambia miongoni mwa masiku kapita mjini, akakuta watu wawili yaktatilana, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi, mmoja Mkibti, mmoja Bani Israili, mmoja jamaa yake, mmoja jamaa wa Firauni. Musa ile mwana akataka msaada kwa Musa, kwa sababu Musa anajulikana kwa ukarimu wake kuwasaidia watu wanyonge, hasa Bani Israili. Kaomba msaada. Musa kapeana msaada kwa fawakazahu Musa. Wanasema wakzi ni kuwatenganisha watu kama vile wanapigana, kamsukuma na ncha za vidole, sio kamweka ncha za vidole kama wacha ugomvi, kama kuwatawanyisha watu. Nguvu zilizotumika, ile mwana akafariki, akaanguka, akafa. Kamgusa mahali pabaya, kamgusa nini, lakini katika kuwatawanyisha kamweka kando yule mmoja mgomvi zaidi, kamsukuma kwa nguvu awe mbali na mwenziwe, huyu bwana akaanguka akafariki. Hii habari ikawa ni Musa na huyu aliyemtetea ndio wanajua, lakini Musa akawa anaishi pale Misri kwa hofu kubwa kwamba ameua. Siku nyingine kamkuta tena huyu bwana anagombana. Hatuko katika kueleza kisa cha Musa, lakini tunataka kueleza namna Musa alivyozungukwa na hofu kuanzia ujauzito wake mpaka Musa kuondoka duniani. Lakini hili halijamzuia Musa kufanya dawa. Asbaha fil madinati khaifan yataraqab, akawa anajificha ficha Musa. Mgomvi yule yule alipomuona mara ya pili, Musa akawa mkali kwa yule Bani Israeli kwamba kwa nini wewe mgomvi? Yaani wewe unapenda ugomvi sana.
Alipomwona Musa akatoa maneno ya ukali, akamuuliza, wataka kuniua kama ulivyomuua yule mtu juzi? Ile bwana akakimbia, kajua kwamba huyu mtu anayetafutwa nani alimuua, kumbe kauliwa na Musa. Ikapelekwa habari makao makuu, ikawa Musa anatafutwa. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa inna almalaa yatamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka min an-nasihin. Kukaja mtu iwafuliza iwamtafuta Musa alayhi salam, anamzengea Musa yuko wapi? Alipompata akamwambia innal malaa yatamiruna bika liyaqtuluk, watu wamekusanyana huko makao makuu ya Firauni, watu wamekusanyana kwa lengo moja tu la kukuua wewe. Ondoka hapa, mimi nakunasihi kwamba usikae. Fakharaja minha khaifan, kaondoka Musa akiwa na hofu katika mji, anaanza kujificha ficha, yani watoroka katika mji, lakini kwa kujificha kwa sababu ya hofu. Kaondoka na hofu kubwa sana. Ukitafutwa hapa, ukitaka kukimbia na hofu, watu washakuzoea unavaa kanzu na kofia, utabadilisha, utavaa kepu, utatafuta na jinsi nyingine utavaa na mablingi blingi utaweka kwenye shingo na utabadilisha na mwendo uonekane kama vijana wa kile wasikia au usiye tunamtafuta. Ikiwa wewe ni mtu wa hayo mambo, utabadilisha, utavaa kanzu, utajibadilisha maumbile yako na yani mwenendo wako na vitu vingine, ili anayekutafuta asikujue. Kwa hivyo Musa akatoka akiwa anafanya kutegea tegea, anajificha ficha. Hofu hizi zinamuandama Musa kila mahali. Musa kaenda Madian, kakutana na wale mabinti wawili. Mwanzo wa muhadhara Sheikh Hamisi alipozungumza habari ya ndoa, tuliwataja mabinti wawili. Musa alayhi salam kawasaidia, fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhil, kawasaidia karudi kwenye kivuli akatulia. Binti mmoja karudi kwa Musa alayhi salam, kamwambia inna abi yad'uk, babangu yakuita. Lakini binti hakutaka kumtia hofu Musa alayhi salam. Wewe ukiambia memsaidia binti alafu sikia baba yakuita, lazima utakuwa na alama kubwa za kuuliza, anakwenda kusema nini huyu? Wewe babako umwambiaje? Kwa nini babako yaniita? Sijui kwa nini ilikuwaje. Ah, akamwambia babako hujaniona bwana. Hujui mzee anakuita nini? Lakini binti kataka kumtoa hofu Musa, akamwambia liyajzika ajra ma saqaita lana, akakupe ujira kwa wema uliotufanyia wa kuwapa wanyama wetu maji. Musa akaenda na huyo binti mpaka kwa baba yake. Qur'an inatuambia falamma qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqaumi adh-dhalimin. Musa alipompa habari yule mzee Shuaib kwamba kulikuwa kuna kadha wa kadha wa kadha, kampa habari yote ya Firauni mpaka pale alipofikia huyu mzee, na ikazidi kumtoa hofu, akamwambia usiogope, usiogope, umeokoka na madhalimu. Kama ilikuwa una hofu na jambo gani, wachana na habari za hofu. Hapa ulipo ni mahali kwa amani. Musa alayhi salam Kapewa kazi ya uchungaji mbuzi, sehemu yake ya ujira na mahari kwa yule mtoto. Musa alipomaliza mikataba hii ya mzee huyo ili akabidhiwe mtoto, kamchukua mkewe wakaenda. Njiani Musa alayhi salam akauona moto, akamwambia mkewe, subiri nende kwenye ule moto. Alipofika Musa akapata habari nyingine tofauti kabisa, inni ana Allah, kwamba mimi ndiye Mungu, vua viatu vyako. Na mazungumzo yakaendelea baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho Mwenyezi Mungu anamwambia Musa atupe fimbo yake. Fimbo ilipotupwa ikageuka nyoka. Musa akaogopa, akamwambia la takaf, akamwambia Musa usiogope. Dawa ya Musa inaanza kwa hofu. Malezi na mazazi ya Musa mpaka kufikia hapa, Musa uhita bil khawf, kuna hofu zimemzunguka kila upande. Hofu kubwa inakuja wakati Allah subhanahu wa ta'ala anampa risala kwenda kwa Firauni aliyemkimbia kwa mauaji. Wewe fikiri kutakuwa na hofu kubwa kiasi gani? Musa akataka msaada kwamba kakake ashirikishwe katika hili jambo, kwa sababu kakake ana ufasaha wa kuzungumza. Musa anasema mimi naogopa nikifika atanipinga. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe na kakako msiogope, innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na ninyi na nasikia na naona, kwa hivyo msiogope. Musa, yani ingelikuwa ni wewe ungekimbia, lakini Musa akajituma kweli na kakake mpaka kwa Firauni, kamweleza Firauni aliyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Firauni anamuona kama Musa mchawi na watu wanamuona kama Musa mchawi. Firauni kawakusanya wachawi kama yeye ili kupatikane mashindano ya uchawi, aonekane nani amegobea katika uchawi. Firauni na Musa, Firauni na wachawi wake, Musa na kakake pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mkubwa wa wachawi aliwaambia, sisi tukitaka kumshinda Musa mpaka tuibe fimbo yake. Wakachaguliwa baadhi ya wachawi kwenda kuiba fimbo ya Musa, lakini usiku wakiingia, wakinyata, yule aliyetaka kuchukua fimbo ikamng'ata, ikageuka nyoka, ikamng'ata, akahisi uchungu kama kang'atwa na nyoka kweli. Mkubwa akamwambia Musa si mchawi, na itakavyokuwa vyovyote, kesho itabidi tumuamini, hata kama Firauni hataki. Mashindano yalipoanza, wachawi wakafanya vitu vyao, khafa Musa. Musa kaona vituko vya ajabu ajabu vya wachawi wanavyovifanya na nini. Musa akaingiwa na hofu. Mwenyezi Mungu akamwambia, tupa fimbo yako, innaka antal a'la, usiogope vituko vyao hivi, tupa fimbo yako. Mazingaombo yao yasikughuri, yasikutoe katika mwelekeo, yasikufanye ukawa na hofu ukasahau makusudio yako. Sasa Musa yote haya anayafanya, Lakini ni mambo mengine yanamtia hofu kubwa katika moyo wake. Musa kalitupa kweli lile jifimbo, Musa kashinda kweli, na waliokuwako pale wachawi wakamwamini Musa alayhi salam. Sasa watu walipotoka, Musa alipoondoka na Banu Israil, alipokuwa anatoka Misri na Banu Israil, huna khafa atba'u Musa alayhi salam. Hapa wafuasi wa Musa ndio walioogopa, kapata yakini kweli Musa, lakini Banu Israili waliogopa. Waliogopa namna gani? Waliona Musa amewauza kwa Firauni. Kuwauza vipi? Mbele kuna bahari na nyuma Firauni anakuja na jeshi lake, wanamwambia Musa, inna lamudrakun. Hapa Banu Israili ndio walikuwa na hofu. Wewe utamwambia kitu gani mtu mpaka aelewe kwamba Mungu ataleta nusra hapa? Yaani lugha gani Musa atumie mpaka kuwatoa wasiwasi hawa watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye pango na Sayyidina Abubakar, kuna mahali Abubakar anasema macho yake na Abu Jahali yalionana, alafu Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha jiwe lingine kubwa likaja kuziba pale mahali, hajaweka wanyama wakali wa kwenye lile pango, bali kitu kilikuwa pale ama ulinzi Mwenyezi Mungu aliuleta, kamleta yule njiwa na ankabuti peke yake. Nyumba ya ankabuti ni ile tunayoijua, buibui ile, watu wanamuita buibui sijui. Kaja kashona shona nyuzi zake pale, yani ati ile ndio inazuia, hunu ndio ulinzi, kinyume na akili za mtu za kufikiria, kama kwamba pale kwenye mlango Musa yani Mtume alipoingililia na Sayyidina Abubakar, Allah kaeka tinted pale, walioko nje hawaoni ndani, walio ndani wanawaona walio nje. Abubakar alisema macho yake na yananiyo yanaonana, lakini Abu Jahal hajashughulika kuona, yani hajaona. Mtu anakaa kwenye gari, unafikiria gari halina mtu ndani, kumbe anakuona huyu anadai sishuki hapa mimi mpaka apite. Kuna mitaa akipita watu wataanza kumsimamisha na kumuongelesha, anapandisha vioo juu, anapita, wafikira hayumo ndani, kumbe mtu yuko ndani. Yeye anakuona huyo fulani, huyo anakwenda nyumbani, huyo alikuwa jana ofisini, huyo alikuwa jana sijui wapi. Mtu anakimbia, anatoka na gari anakwenda zake. Sasa uzi wa ankabuti unamzuia nani asione sehemu ya pili? Abubakar alipomwambia Mtume, watatuona, wanatuona hapa, yani kama kuisha hii habari. Akamwambia, ma dhannuka bithnaini llahu thalithuhuma, yani wewe wachukuliaje? Yani kama sisi ni wawili, watatu wetu ni Mungu, wewe hili jambo walichukulia vipi? Ni kwamba hapa sisi japokuwa tuko wawili, lakini watatu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wafikiriaje ikiwa watatu ni Mwenyezi Mungu? Sasa ili Bani Israili watulizane kwamba inna la mudrakun, wao ndio wanakuwa na hofu kwamba hapa hawa washatudiriki. Musa Wewe kama Musa umetuuza, mbele kuna maji, tutakimbilia wapi? Nyuma jeshi kubwa la Firauni linakuja. Akamwambia inna ma'iya rabbi sayahdi. Musa kawatuliza na hili neno, mimi nina Mungu wangu, maana atatupa hidaya. Wapenzi wa Islam, nyuma tukianza tulisema kwamba amani ndiyo kila kitu, amani ndiyo kila kitu. Mahali panapokuwa na hofu, hata dawa upanuzi wake unakuwa wa dhiki. Fama amana li Musa, Qur'ani inatuambia hawakumwamini Musa isipokuwa baadhi ya jamaa zake kwa kumuogopa Firauni. Yaani watu wanajua kweli Musa mtume, lakini na huyu bwana mkubwa wewe unaje? Wanamuogopa Firauni. Kama tulivyosema, mtume anafanya dawa, watu wanaogopa balaa la Makuraishi, wanashindwa kumwamini mtume kama anaweza kuwahifadhi. Lakini Musa alayhi salam, juu ya hofu yote iliyouzunguka tokea ujauzito wake mpaka kupewa risala kwake mpaka kutoka na Banu Israili, amezungukwa na hofu kubwa, lakini hakuna mahali amemwambia Allah subhanahu wa ta'ala, da, hii siwezi, kama kwa Firauni mimi niliua na nini, mimi sendi, mimi sifanyi jambo fulani. Hofu imekuwa kubwa, lakini yani Musa alayhi salam hajawacha kufanya dawa. Kwa hivyo dhurufu ziwe za aina yoyote, lakini madai hawafai kuacha kufanya dawa. Mwingine siku moja naelezewa watu wanamgoja kwenye khutba ya Juma, kachelewa kuja, kajipa vishughuli vyake vya vishughuli visivyokuwa na mpango, mpaka akija khutba ya Ijumaa ni bado dakika 5 watu waswali, kapanda kazungumza haraka haraka, kashuka. Baadhi ya watu wanaomjua wanaomjali wakafikiria pengine mtoto wake mgonjwa, mkewe pengine mgonjwa, akapatikana na dharura kubwa, si kawaida yake. Mtu wa kwanza alipomuuliza, "Shekhe, mbona unachelewa? Kuna nini? Maana untutie wasiwasi." Akamwambia mwezi wa pili sijalipwa, au sijui mwezi wa tatu. Yani kumbe kakasirika, hajalipwa, akaona sitoe khutba ya Ijumaa, aje bado dakika 3 tu ndio apande azungumze atakayozungumza, ya kichwa juu miguu chini, alafu stori ikatike, wala dhalina. Amin. Anamwambia mimi nina miezi 3 sijalipwa bana. Kwa hivyo dharura zote, yani maadamu ushaamua kuwa dai, wakulipe msikitini hapa mshahara, fanya dawa, hawakukulipa fanya dawa, mwezi mwezi kukutupa mkono. Ziwe dharura za aina yoyote zile, kuwe na hofu za kila aina mbalimbali, lakini maadamu umeamua kuwa dai, hakuna dai anainua mikono na sarenda kwamba mimi basi dawa maana fanyeni hii kuliko baki. Hakuna mtu anaritai katika dawa. Fanya dawa hata yatia mpaka mauti ya kujie ya kumaliza kabisa, ufe huyo alikuwa kadha wa kadha, na umedumu katika dawa. Tumalizie hapa, yako mengi ya kuzungumza kwa Nabii Musa alayhi salam, lakini leo ni siku ya mwisho na al-akh Ustadh Juhudi yuko hapa, Sharifu yuko hapa, Ustadh Kasim yuko huku.
Maadamu ni siku ya mwisho, kama tulivyofungua, Sheikh Kasim akazungumza iftitahi ya hili jambo, na lazima leo tupate kalima yao ya kufunga, kwa sababu wao ndio watayarishi wa mambo haya. Tusizimalize hizi dakika tukawanyima na wao kuzungumza, tuwape nafasi watu. Sheikh Juhudi azungumze atakayoafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye kwa kuanze katika muhadhara huu, lakini kwa sababu moja ama nyingine tulimkosa, lakini tuna hamu na yeye zaidi pia. Alafu Alakh Sheikh Adnani hapa atatufungia kwa dua. Kwa haya mengi niliyozungumza, kama kuna mahali tumekwazana na vitu vingine tusameheane inshallah, na hii ndio hali ya dawa, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zaidi ya hivyo kufanya. Ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man wala, ba'd. Qala Allahu ta'ala, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote ambazo ametafutia kuanzia mwanzo wa muhadhara ambao ulianzwa na Sheikh Khamis, lakini kabla hapo Sheikh Qasim akafungua kwa sababu ya dharura zilizokuwa, Sheikh Khamis akafuata mpaka leo Sheikh Mahmud kutoka mbali kule za Chuda kwa taklifu kubwa sana, akahitimisha muhadhara kama huo kwa muhadhara mzito sana. Ni mada ambayo amemaliza nayo ni mada nzito, ambayo hii yataka izungumze mara kwa mara na iwe ni nasaha kwetu sisi madai, kwa sababu hii mada hasa ilikuwa yahusu sisi. Mara nyingine hupatikana mambo kama haya ambayo alikuwa ayazungumza, na mara nyingine hata madai ikawa ni sababu ya kuacha kazi ya dawa. Wajua baadhi ya madai ambao wameacha kazi ya dawa na walikuwa katika safu za mbele, kisa hii hawamo tena katika viwanja vya dawa kwa sababu ya hizi hofu ambazo Sheikh Mahmud amezieleza. Wallahi ni mada pana sana ambayo sisi madai itakana tuambiane kulingana na hali vile ziko. Nimekuwa nizungumze nitie taaliki, lakini wenye kutia taaliki masharifu hawa ndio walikuwa na hizo nafasi yao. Mimi nitarudi pale pale kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wameandaa jambo kama hili ambalo kwa kweli ni kuhuisha miji na misikiti, na pia kuharakishana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majukumu yetu sote. Kile Sheikh Qasim na wale waliokuwa pamoja nao wemo sisi na Sharifu, ilikuja karibu kufika kumi la kwanza kumalizika, fikra ikaja haraka haraka, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu jambo limekuwa alhamdulillah. Na tulianza fikiri ndani ya Changamwe, tukawa tumeasisi mihadhara aina mbili. Kwanza tulianza huu muhadhara wa Rajab ili mwaka juzi, kisha mwaka jana na mwaka 2021, Sharifu atuambia 2021 tukaanza hapa Takwa. Mwaka uliofuatia tukufanya, lakini tukaanza mihadhara ya Dhulhijja, tukaanza msikiti Nur. Mwaka uliofuatia tukaenda Sidi Mubarak. Leo tumerudi tena katika msikiti wa Taqwa. Mwenyezi Mungu awafikie hao wote ambao wameasisi jambo hili na wale ambao wametoa fikra zao na wale ambao wamejitolea kuja kuwaidhisha watu. Hawa makhatibu wote ambao tumeona hapa, wallahi wamejitolea. Hakuna hata mtu ambaye amejitolea kwa fea, na wamejitolea kufanya kazi. Sheikh Mahmud amekuja huyu, hata hatukumpa fea, na atarudi atatumia fea yake, na yuko radhiyatan mardhiya. Na hii ndio kazi ambayo alikuwa akieleza. Sasa hivi ametuambia ufanye dawa, ulipo usilipo. Kwa hivyo mwenyewe alikuwa azungumza jambo ambalo alifanya na atafanya, si kwa sababu tutarajia hayo ambayo leo imekuwa waliafia maaribu ukhra, fanye jambo ila kuwe kuna watasemaje, ile dogo dogo, ile kuna dogo dogo. Sisi katika majali kama hayo tuangalie dogo dogo. Wengine tena katika nyanja zao uliza dogo dogo iko. Hata leo mtu akialikwa mkutano wa kidini tuuliza kuna fea, basi sio kuja mkutano wa kisiasa tuulize fea, hata mkutano wa kidini tuulize fea. Ndio haya alikuwa akieleza Sheikh Mahmud. Tunashukuru wale wasimamizi wa msikiti huu. Msikiti huu wa Taqwa kuna ishara nyingi ambazo ni za taqwa. Ukileta fikra yoyote inayofungamana na masaili ya dini, albabu maftuh, mlango kwa wazi. Hakuna ete kamati wakae, sijui ulete barua, sijui ungoje ujibiwe, sijui hakuna. Fikra ilipokuja tukakuendelea na mihadhara yetu, mlango kufunguliwa moja kwa moja. Mwenyezi Mungu awabariki. Kadhalika tunawashukuru wale wote ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzo, mustamiun, vijana alhamdulillah, tuwaona barobaro, watu wazima kuanzia mwanzo. Kuna wengine walianza siku ya kwanza mpaka ya mwisho, kuna wengine walikuja siku kadhaa, lakini kwa dharura huwezi kuwalaumu. Alhamdulillah, leo imekuwa khitamuhu misk, alhamdulillah. Kwa hivyo sote Mwenyezi Mungu ajalie hatua hizi iwe ni moja ya kwenda kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kesho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu yetu Sheikh Mahmud, Mwenyezi Mungu ambarikie. Hizi posta zote ambazo tunaziona, wallahi amejitolea, hatukumpa hata shilingi, na siku zote wakaza ifanya. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ambarikie. Na si katika upande wa dawa za msikiti, hata kule nje fanya lillahi, ajili ya Mwenyezi Mungu.
Hahitaji. Tulimwambia bana, vipi gharama? Anasema basi Mwenyezi Mungu ataleta. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe moyo huo huo, Mwenyezi Mungu amzidishie na amfungulie mambo yake dini wa dunia. Ona Sheikh Mahmud hapa naye Sheikh Abud, alhamdulillah, jitolea pia na kamera zake hapa, inshallah akosekani. Basi iwe ni fati katika maisha yenu ya hapa dunia na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi sina la kuongeza kwa sababu naona wakati umefika, pengine wacha Sharifu kubakia tena, yeye hapa ni kwake, akitaka kuzungumza tena aanze muhadhara mwingine, uko tayari kumsikiza mpaka saa 3. Hapa yuko nyumbani, amri ni yake. Sema jamanini, kwa sababu siku ya mwisho ataongeza nusu saa, sisi tuna kumpinga, atakutia dua, atakufanya nini. Sharifu, al-amru muabadala inshallah. Shukran.
Shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa tunashukuru ndugu zetu Waislamu nyote kwa kuwezesha kufanikisha mihadhara kama hii. Almustamiuna, watu kutoka mbali kuja kukaa kutulia msikitini kwa na hudhuri nzuri, na lau sio wasikizi, yule aliyekuzungumza angekuwa peke yake asingezungumza chochote. Hapa tumeelezewa habari kubwa sana, hofu ambayo kwamba ilikuwa imefungamana na Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa kama tulivyoelezewa, maisha yake yote, kuzaliwa kwake, kulelewa kwake, kukua kwake, kutoka mji akaingia mji mwingine, hofu imemfuata mpaka ikaja amri ya Mwenyezi Mungu atoke ndani ya Misri, akatoka na Banu Israila kwa amri ya Mola, wakatoka wakienda, adui wa Mwenyezi Mungu Firauni na jeshi lake likaa liko nyuma la mfuatia, la wafuatia, ataka kwenda kuwamaliza. Wakifika nje ya mji, barabara ile ndio waliofuata, wakafika baharini. Huku ni maji hakuendeki, huku nyuma ni adui na jeshi lake la wafuata. Ile hofu ilitoka kwa Nabii Allah Musa, ile hofu ilitoka kwa Nabii Allah Musa, kwa sababu Musa amekuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, apokea risala, anazungumza kalimullahi, amepata thibati. Ile thibati aliyoipata, utulivu wa nafsi, kwa sababu ya taqwa. Bali wale wafuasi walikuwa na wasiwasi, ile hofu iliyoingia wao, na hofu kubwa ni kuwa adui wao Firauni wamkimbia, huyu yuko karibu na wao. Wakamwambia, ya Musa, inna la mudrakun, sisi tushapatikana. Lakini angalia thibati ya Nabii Allah Musa, kwa sababu ile takwa aliyokuwa nao na uchaji Mungu aliokuwa nao, hakuwa na wasiwasi. Aliwajibu jambo moja tu, alisema inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika yangu mimi niko na Mwenyezi Mungu. Maiyatullahi, ule kuwa karibu na Mungu. Na haya ndo mawaidha mengi tulikuwa tukielezewa kila anayekuja, hata jana, ile takwa, kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, ya kuondolea matatizo, dhiki, shida, yakikurubia yote huondoka kwa na takwa. Nabii Musa akamwambia inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika yangu mimi niko na Mwenyezi Mungu ataniongoza njia ya sawa, taokoka kwa sababu najua hii amri ni ya Mwenyezi Mungu. Pale pale ukaja ujumbe kutoka kwa Mola, wahi pale kwa pale, hakuna mawasiliano ya Simu wala internet wala sijui kitu gani ambacho kwamba chenye kuunganisha, bali kuna kitu chaitwa telepathic, ilikuja moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa, piga hiyo fimbo kwa hiyo bahari, anidrib biaswaka albahara, ipige hiyo bahari kwa fimbo yako. Pale pale ikatoka ndia kataubi la adhim, funguka ile takwa Allah, ile maiyat Allah ikaweza kuokoa. Nabii Allah Musa na jeshi lake walikuwa ni watu Banu Israili, ni watu wengi, zikatoka ndia kwa bahari. Na ndio mazungumzo khatibu wetu akatwambia, yale mambo unaotarajia wewe kibinadamu hayawezekani kuwafanyika, lakini kwa kudra na irada ya Mola litafanyika. Haya ndo matunda ya mihadhara, na mengi yamezungumzwa, na leo tumefurahi ndugu yetu kiongozi ama alikuwa ndo msimamizi wa kupanga mambo hayo, Ustadh Juhudi, leo amefika, alhamdulillah. Na leo akasema kesho pia tuendelee, taendelea insha Allah taala, lakini tamu ikiwa zaidi, waguni wasema wewe, ile sukari ikiwa nyingi mno huchokesha. Tuombe Mwenyezi Mungu haya tuliyoyapata kwa siku 12 yawe yenye manufaa, tuyatumie. Na kila mtu ni dai mwenye kulingania, sio shekhe wala si ustadhi wala si sharifu. Kila mtu ni mwongozi. Mwanadamu wewe una mke, una watoto, una watu wa kuzingira nyumbani. Haya uliyopata yaende majumbani, yanufaishe kule, kwa sababu Mtume atuambia kullukum ra'i wa kullukum, kila mmoja ni mchungaji, kila mmoja ni dai kwa ndia yake. Yule mama aweze kuongoza pale nyumbani, basi wewe mume utukue hatua ya kwanza, kisha na yeye atafuata. Lau ukiacha wewe watu waangalie tu TV, vipindi, waangalie vitu vya kiupuuzi na nini, basi nyumbani kutakuwa mambo ya kenda rebe tu. Lakini ukiweka ule mwelekeo mzuri, na wanawake nao nyumbani watashika na watoto watafuata. Hayo tu ndio kwa atapenda kueleza hapa. Ustadh Kasim yeye ndio mwenyewe atafunga. Ikiwa kuna lolote la kuongeza ataongeza, lakini yeye ndio mwenye kufunga katika muhadhara kama yeye ndio mwenyewe haswa. Sisi tu ni kama alivyosema Nabii Allah Musa, wazira fi ahli, sisi tu ni wasaidizi, lakini mwenyewe ni Ustadh Kasim. Juhudi yeye atutia juhudi, kutia nguvu basi, lakini mwenyewe ni Ustadh Kasim, yeye ndo mahali pake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi nilijua ustadhi huyu yeye ndiye kiongozi wetu wa dawa, na nikajua amekuja siku inayofaa kabisa, maanake tungefunga hii mihadhara yeye hayupo tungekosa raha. Nilipomwona nilikuwa na furaha sana, nikajua mihadhara yetu imekamilika, al-a'mal bil khawatim. Sasa narudishiwa tena mimi, nafikiri ni siasa yake tu, lakini yeye akiweko yeye, sisi huwa hatuna tena lingine la kufanya. Yeye ndiye kiongozi wetu, na kwa vile ni amri nimepewa, pengine na lolote la kuzungumza, basi imtithalu la amri khairu min suluki la adab, nikikataa nitakuwa na haribu. Na kuna jambo moja ambalo pengine niongeze, ni swali jana mzee wetu alituuliza ile swali, tulighafilika hatukulijibu. Wakati Ustadh Hassan alizungumza mada, akasoma aya ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Mzee akauliza, Taqwa na hii qawlan sadidan, yani uchamungu na kuzungumza kumekuja vipi hapa mahusiano? Allah subhanahu wa ta'ala hapa amefungamanisha uchamungu wa mtu kukamilika ni sharti achunge ulimi wake. Yaani wewe hata kama utafanya ibada zako zote na mambo yako, lakini ulimi wako huja udhibiti, utapata hasara. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza hivyo hivyo katika hadithi. Hadithi ya kwanza anasema la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu, imani ya mtu haiwezi kuwa sawa ikakamilika mpaka moyo wake uwe umelingana sawa. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu, na moyo nao hautakuwa na istiqama mpaka ulimi wake uwe umenyoka. Kwa hivyo mtu achunge sana ulimi. Mtume alipoulizwa jambo ambalo litawaingiza watu motoni wengi, asema alfamu walfarj, ni mdomo na tupu, ulimi na tupu. Na ulama wanasema kila siku ulimi unazungumza, unawaambia mwanadamu viungo vile, naambia sisi twakufuata wewe, vile ulivyo ndivyo tutakavyokuwa sisi. In istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna, ukinyoka vizuri na sisi tutanyoka, ukienda kombo na sisi tutaenda kombo. Kwa hivyo ulimi ni muhimu sana. Mtume anasema alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna. Jilazimisheni muwe wa kweli, qawlan sadida, maneno yako yalingane na vitendo. Maneno yakiwa ya ukweli itakuongoza kwenye wema. Kisha akasema wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, mujitahadhari sana na uongo, uongo unampeleka mtu kwenye maovu. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Kwa hivyo utaona hakuna usalama hapa, ucha Mungu hautakuwepo ikiwa ulimi hauko sawa. Ndio ilikuwa swali jana mzee wetu tulisahau kumjibu, kaona leo tu vile nimeambiwa nizungumze, usinimjibu yule mzee. Kitu cha mwisho, ndugu zangu Waislamu, sisi kama kiongozi wetu alivyosema, ametoa shukrani kwa hudhuri yenu, lakini tulizungumza katika vikao na maoni kwamba sisi tuna hizi haraka za da'wa tunataka tuziendeleze. Angalieni kuanzia hizi siku 12 tumepata faida kubwa, sio yale mlioyasikia, bali ule muda tuliohifadhi. Kila siku tunapata thawabu za itikafu hapa, tunapata thawabu intidharu salati baada salat. Katika mambo ambayo yanang'ang'aniwa mbinguni kuandikwa thawabu na malaika ni mtu asali sala mpaka angojee mpaka sala nyingine. Kwa hivyo kila siku tulikuwa tunapata maghrib na isha tukiwa hapa. Ingeendelea ingekuwa thawabu kubwa sana, isipokuwa kama mlivyoelezwa, sukari ikiwa nyingi itakuwa tabu. Na lingine tuliloligusia, sababu hii mihadhara imezaliwa hapa, mara ya kwanza kufanya muhadhara ni taqwa. Kwa hivyo tulizungumza kwamba ikija Rajab huwa mihadhara ni ya taqwa. Kutakuwa mihadhara mingine, tutazunguka ni msikiti fulani, msikiti fulani, msikiti, lakini Rajab itakuwa imebaki kwa taqwa, itakuwa muhadhara ni ya taqwa, haitabadilika. Kitu tulizungumza ile swali tukakubaliana. Kwa hivyo insha Allah shaija Rajab ni mihadhara ambayo itakuweko, tutafanya hapa kila mwaka insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuko hai, wale watakaobaki, atakayetangulia yule atakayebaki ataendeleza insha Allah. Nafikiri. Alafu tukiwa na mihadhara sehemu nyingine, tuwaomba pia mtufuate kule tutakwenda inshallah, mhudhurie. Sawa? Sisi ni juhudi tutafanya, na ili juhudi yetu izae matunda, na nyinyi pia wenye kusikiliza, kwa sababu mtu akizungusha bidhaa, amezunguka siku ya kwanza hakuuza hata kitu kimoja, siku ya pili amezunguka hakuna aliyenunua, siku ya tatu akimaliza wiki anafunga ile biashara.
Sasa tukiweka mihadhara hatuoni watu, ni maana hawatutaki, washachoka na mazungumzo yetu, hawana haja, itabidi tufunge. Lakini ikiwa tukiona hamu ni kubwa, tukienda pia watu wanakuja kule tuliko, tafurahi sana. Naam. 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 Amin, amin, amin. Muhadhara wa shekhe asema ni kujibu, ilikuwa muhadhara yake. Nabii Musa mara ya kwanza kuzungumza na Allah, Qur'ani inasema idh raa naran faqala li ahli imkuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabas au ajidu ala nari huda. Nabii Musa ilikuwa ni usiku, giza, na yasemekana mvua inanyesha na njia imemtatiza ya kurudi Misri, sababu alitoka Misri akawa anakimbia na mazingira ya hofu na wasiwasi, hawezi kuweka alama njia ya kwenda aliyopita ni hii. Sasa akajaribu kufika mahali kama ametatizika, akaona moto kwa mbali, akaufuata ule moto. Alipofika, Mwenyezi Mungu anasema falamma ataha, alipofikia ule moto, haikuwa moto, ilikuwa ni nuru, kwa sababu moto wenyewe ulikuwa unawaka kwenye mti mkubwa, na mti ni mbichi, majani yake kijani, na moto ulivyowaka pale, lakini yale majani hayaathiriki, hakuna jani, mti hauungui wala nini. Sasa alipofika Nabii Musa, dhannaha naran walakinaha nuran, yeye aliona ni moto, dhana yake ikifika ni nuru. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia alburika man fi nnari wa man hawlaha, yani umefika mahali palipo na baraka, mahali patakatifu, vua viatu vyako. Alafu Mwenyezi Mungu akazungumza naye, na Nabii Musa alikuwa anazungumza na Allah, akiulizwa anajibu, anasikia sauti ya Allah inamjia pande zote, sauti inakuja kila upande, na sio kuwa alikuwa anamuona, yeye anaona ile nuru basi, sauti ndio inamjia, anaisikia kila sababu. Mwenyezi Mungu hakuzungukwa na sehemu, la tuhitu bil jihat, ulama wa tauhid. Kwa hivyo alikuwa anasikia sauti, lakini si kwamba anamuona kuzungumza kama hivi mimi na wewe. Yeye mwenyewe alizungumza na Mwenyezi Mungu mpaka akawa ana hamu kweli kweli, raha. Siku moja akamwambia Rabb, sasa tumezungumza sana hivi, lakini nataka nikuone. Rabbi arini anzur ilayk. Akamwambia lan tara, haiwezekani, huwezi niona. Na Allah akamwambia sio kuwa na kunyima nafasi hiyo, najua una hamu ya kuniona, lakini hapa duniani sionekani, la tudriku al-absar, na umbo lako ulilonalo, nguvu yako ya macho haiwezi ona nuru yangu, wewe utakufulia mbali, sababu utazidiwa, nguvu yako haina uwezo. Akamwambia angalia ile jabali, jabali likachanika chanika. Nabii Musa akasema basi. Kwa hivyo mu'min kumuona Allah ni peponi, na peponi tutaumbwa umbo lingine na nguvu zingine, na pawa ya ile macho, nguvu yake si hii, itakuwa nyingine. Na hata ishara, mtu akiwa amefikia kutoka ulimwenguni, basaruhu hadid, anaanzia pale, kwa sababu anakwenda ulimwengu wa akhira, macho yanafunguka, anaona janna, anaona moto, anaona malaika wanaokuja. Lakini hivi hivi huwezi waona hawa viumbe, hawako, sababu nguvu ya macho ya kuona hakuna. Kwa hivyo alikuwa anasikia sauti, hawaonani. Naam. Shukran. Ruksa Sharif, bado dua sasa. Ha? Naam. Swali. Sharif anasema nafasi ya swali kama kuna lingine moja, kama hamna tutie dua, tufungie na dua. Naam.
Kweli nimekosa kwa muda mrefu kwa dharura,
Mihadhara itakuwa ni ya Masjid Taqwa.
Hadha yani kwa taklifu yani Shaabani kuwekwa hapa
La,
inawezekana.
sisi wazungumzaji hatuna shida, hatuna taabu kama
Wajua Sharifu alizungumza redio mwenyewe,
hapa msikiti huu
yaani redio mwenyewe mahali hapa, na wapili wako ni Juhudi.
mwenyewe ndio Juhudi ndio top, sisi ni washauri wake.
Sasa kuingia hapa, yule yoyote anayehusika atuambie. La kwanza. La pili, hebu semaga kuwa kuna siku tukiwa mahali pengine tuje tupeni taarifa, tupeni taarifa.
Naam,
Hatuji kuwasikiza, twaja kujifunza, fahamu.
naam,
Kama hivi sasa ule muda ingekuwa niko nyumbani naangalia TV, ingekuwa sina chochote, lakini hapa Mungu ndio ajua kama. Sasa nyinyi mkiwa pia mahali pengine tuambieni, hapa tutasikia huko kwengine, tuambieni
kabisa. Insha Allah, nafikiri nyuma tulikuwa na mihadhara ya Dhulhijja, mwezi wa mfunguo tatu. Nafikiri kuna mwaka tulifanya Masjid Nur kwa Juhudi pale, kisha mwaka uliofuata, mwaka jana tukafanya Masjid Mubarak kule Wayani, na huwa tunatoa matangazo, tunabandika kila msikiti. Inshallah tutakuwa tukitoa muda wa mapema na tutatoa matangazo mtusupport. Sisi kama mtu ana maoni yake, ana maombi, apenda pia kwamba hizi harakati ziendelee hata kama hali fulani, ni jambo zuri sana.
maoni ni nyingi, 12 japo na sukari ilikuwa nyingi, haijakuwa nyingi sana, haijakuwa nyingi sana.
Naam. Kidogo kidogo
Chai ya nuka
tuchukue mapumziko kidogo, break kidogo, alafu huko mbele tutaangalia inshallah. Tupumzike. Katika hii yani kamati ya da'wa hii, sisi tulivyopanga, kiongozi wetu ni Ustadh Naam, yeye ndiye rais wa jumuiya na ndiye kiongozi wetu. Sisi tuko nyuma yake, sisi ni washauri wake. Kwa hivyo lolote tunalolizungumza, tutalizungumza ikiwa limepitia kwake, tumeshauriana. Kwa hivyo sio mimi kiongozi, ni Juhudi, mimi ni mshauri wake.
Tunakutuma wewe mwenye nguvu wa kuzungumza, kumwambia mimi.
Naam. Inshallah, inshallah, shukran. Naam, naam. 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 Sasa Sharifu na komiti wasimamizi wa msikiti, mimi si wale wasimamizi wa msikiti wenyewe wana program zao, hilo haliko kwenye uwezo wetu sisi. Wenyewe watasema kama ni kusaidiana, shekhe fulani tutamtaka na nini, ahlan wa sahlan. Wamesikia, wako hapo inshallah litashughulikiwa, wenyewe wako hapa wanasikia inshallah. Naam, Sharif. Talibu tazungumza. Oh, basi dua.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa barik lana fi asma'ina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina. Rabbana innaka sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Amin.